Wilaya ni kwa majina naitwa Sima Costantine, ni makamu mwenyekiti wa ALAT Taifa, lakini mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Hii ilipotokea hakika tulipokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini sisi kwa niaba ya halmashauri zote 185 tukasema sisi ni moja ya sehemu yenu na juhudi kubwa ambazo serikali imeendelea kuzifanya, akiwepo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu alivyorespondi katika janga hili na ngazi ya mkoa mlivyoanza, lakini kwako wewe pia ambao ulikuwa ni ngazi ya wilaya. Tuwapongeze sana kwa juhudi kubwa ambazo mmezifanya kwa muda mfupi. Lakini jambo hili sisi kama ALAT tukasema kwamba haya mmewakuta ndugu zetu, twende na sisi tukawatie joto. Kamati tendaji, lakini kwa namna mbalimbali ALAT kwa kupitia mikoa, iko mikoa ambayo imeendelea kufanya kupitia katika ngazi zao za mikoa, tukasema tuje tuungane na nyinyi katika kipindi hiki kuendelea kuwatia joto. Kazi kubwa mmeendelea kuifanya, lakini sisi kama kamati tendaji tukaona pia tunao umuhimu na tunawajibika pia kuja kwa ndugu zetu kwa ajili ya kuwatia moyo kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi jambo letu ni dogo tu, kusema kwamba tuje na chochote hicho ambacho tumejiandaa kwa ajili ya kuja kuwapoza ndugu zetu ambao wamekutana na kadhia hii, lakini pia kuwatia joto nyinyi ambao mmekuwepo site hapa. Mmefanya kazi kubwa sana. Na sisi kama kwa niaba ya halmashauri tutaendelea kuhimiza halmashauri nyingine ambazo zipo ziendelee kuendelea kutoa mchango wa hali na mali. Dhamira kubwa wenzetu hawa walikutana na kadhia hii, tukawe moja ya sehemu ya kuwagusa hawa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi ya kwetu ni hayo tu. Tumefurahi pia kukufahamu tena, kukuona kwa mara nyingine pia tuendelee kutia moyo kwamba hili ulilolianza hakika litafika mwisho na Mwenyezi Mungu atatugusa kwenye hili jambo. Tunashukuru sana.
Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kuwashukuruni sana kwa misaada ambayo mmetuletea hapa. Tumepokea unga, tumepokea maharage, tumepokea sukari na tumepokea pia na mchele. Vitu hivi vyote vinaenda kuwasaidia waathirika ambao walikumbwa na janga la mafuriko. Kama tunavyojua, wengine walipoteza makazi na wengine pia makazi yaliingia tope, kwa hiyo pia walikuwa pia hawana chakula. Lakini kwa namna ambavyo ALAT Taifa mmejipanga, ninafahamu ALAT ni jumuiya ambayo ina wenyeviti wa halmashauri na wakurugenzi pia na pamoja na wabunge. Na jambo hili lilotukuta kama tunavyojua, wakati linatokea Mheshimiwa Rais alikuwa nje ya nchi, lakini aliahirisha safari, aliweza kuja pia hapa Katesh kwa ajili ya kutoa pole, lakini toka akiwa kule nje ya nchi alihakikisha mahitaji yote ya msingi yanapatikana ya chakula na malazi na madawa. Lakini pia serikali ya awamu ya sita iligharamia mazishi kwa wale wote ndugu zetu ambao waliopoteza maisha. Kwa hiyo walilizikwa pia kwa heshima kubwa na kwa staa kubwa. Kwa hiyo nyinyi leo mlichokifanya, mmekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa sababu yeye alianza katika kuhakikisha mahitaji ya msingi yanakuwepo, na nyinyi leo mmekuja kuunga mkono. Kwa niaba ya serikali nawashukuruni sana kwa michango hii mliotuletea.